Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii right now ni taarifa za usajili. Timu mbalimbali ambazo tayari ligi zake zishamalizika na ziko katika kipindi hiki cha usajili zinaendelea kuboresha vikosi vyao kuelekea msimu mpya, msimu wa 2022/2023. Timu zinazopatikana Tanzania lakini pia na timu ambazo zinapatikana nje ya Tanzania. Kabla ya kuendelea na taarifa na kile ambacho nimekuletea kwa siku ya leo, nitaomba niulize, wewe ni shabiki wa timu gani? Wewe ni shabiki wa timu ya Yanga au wewe ni shabiki wa Simba? Wewe shabiki wa Namungo au shabiki wa Geita Gold? Wewe shabiki wa Coastal Union au shabiki wa Azam? Timu yoyote ambayo unaishabikia niambie, unaishabikia kwa kiwango gani? Kama ni Yanga niambie, mimi naipenda Yanga, naipenda kwa asilimia fulani na ninatokea sehemu fulani, ili tuendelee na tujue washabiki ambao wanafuatilia Bongo One Media wanashabikia zaidi timu gani, kwamba wanaofuatilia Bongo One Media wanashabikia zaidi timu gani, Yanga, Simba, na je timu zao wanazipenda kwa kiwango gani? Ni maoni ambayo unayaweka tu kwenye upande wa comment, I mean comment section. Lakini taarifa ambazo nimezipata ni kuhusiana na mchezaji na aliyekuwa mshambuliaji. Niseme hivyo kwa sababu inadaiwa kila kitu kimekamilika, mchezaji huyo hatokuwepo tena katika kikosi cha Yanga kuelekea msimu ujao, Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele inadaiwa kwamba amemalizana na timu ya Kaizer Chiefs na muda wote kuanzia sasa basi mchezaji huyo atatambulishwa na timu hiyo. Na Yanga si kwamba mchezaji huyo ameondoka kama free agent, hapana. Mchezaji huyo alikuwa bado ana mikataba na dau ambalo limewekwa na Kaizer Chiefs. Yanga wameona ni bora waweze kumuuza mchezaji huyo kwa sababu ni dau kubwa, na ukiangalia Yanga wametumia gharama kubwa zaidi kuweza kumnunua mchezaji Steven Aziz Ki. So gharama kubwa ambazo zimetumika kiasi fulani kwa sababu na mchezaji wao Fiston Kalala Mayele amehitajika na timu hiyo na gharama zilizotolewa ni kubwa kabisa, basi moja kwa moja Yanga wameamua wamuuze mchezaji huyo. Fiston Kalala Mayele alijiunga na Yanga akitokea katika timu ya AS Vita ya DR Congo, lakini ni msimu wake wa kwanza Tanzania na amekuwa mshambuliaji ambaye ameingia nafasi ya pili katika orodha ya wafungaji bora, huku pia akiwa mchezaji pekee ambaye goli lake limekuwa goli la msimu. Kama unakumbuka mchezo kati ya Biashara United dhidi ya Yanga katika dimba la Benjamin William Mkapa, Fiston Kalala Mayele alifunga bao bora kabisa na bao hilo ndilo limechukuliwa kuwa bao bora la msimu, lakini pia akaingia katika kinyang'anyiro cha kushindania MVP, yani mchezaji bora wa ligi, japo tuzo hiyo ikaenda kwa Yannick Bangala Litombo, mzee wa kazi chafu, lakini naye Fiston Kalala Mayele alikuwa katika orodha hiyo. Wengine wanasema kwamba Fiston Kalala Mayele ufungaji wake na staili yake ya kushangilia imekuwa maarufu zaidi hata ya ligi yenyewe. Tunafahamu ile staili yake ya kutetema, akifunga bao anatetema, kila mtu alicheza staili yake. Na msimu huu wengi ambao tunauelekea, wengi walitegemea Fiston Kalala Mayele asipokuja na staili mpya basi anaweza akafunga idadi kubwa ya mabao na ataendelea kuwashangaza wale ambao hawakuamini kile ambacho wakati anasajiliwa wangeweza kukiona. Lakini taarifa ambazo zipo hadi sasa ni kwamba Fiston Kalala Mayele muda wote anaweza katambulishwa na timu ya Kaizer Chiefs ambao washamalizana karibia kila kitu. Na siku ya juzi, siku ya Ijumaa, Fiston Kalala Mayele yeye na familia yake waliondoka kwenda Afrika ya Kusini, wengine wakidai kwamba ni mapumziko, lakini wengine wanadai kwamba amekwenda kumalizana na timu ya Kaizer Chiefs, kisha baada ya hapo taarifa zote rasmi zitaweza kutolewa kama ni kutambulishwa au itakuwaje. Lakini hadi sasa niseme kwamba Fiston Kalala Mayele yuko Afrika ya Kusini na sababu zinazodaiwa amekwenda kumalizana na timu hiyo na kila kitu inadaiwa kinaenda vizuri, so kila kitu kikikamilika basi moja kwa moja atatambulishwa ndani ya timu hiyo. Kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele ndani ya Yanga, unahisi hili linaweza ikawa ni pigo au linaweza ikawa ni pengo? Na unahisi ni mbadala wake anapaswa kuwa nani ili Yanga Sports Club msimu ujao waendelee kupata mshambuliaji anayepachika mabao na kuwafurahisha kama ilivyo kwa msimu uliopita ambao tumeumaliza? Yanga wamemaliza wakiwa unbeaten, lakini kuwepo kwa Fiston Kalala Mayele uwanjani muda wowote mashabiki walikuwa wanajua tutatetema iwe isiwe. Sasa Yanga wanahitaji mchezaji ambaye atakuwa na uwezo wa kupachika mabao kama Fiston Kalala Mayele, japo hakuwa top scorer, lakini alikuwa nafasi ya pili, na ukiangalia mabao yake mengi yalichangia Yanga Kuongeza point. So tunaweza kusema kwamba katika point Yanga ambazo alizipata kuna mchango mkubwa nyuma yake wa Fiston Kalala Mayele. Usajili wa Fiston Kalala Mayele Kaizer Chiefs au Yanga kumuuza Fiston Kalala Mayele Kaizer Chiefs, jambo hili unalipa big yes au big no? Shaka kwenye upande wa comment ya mini comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.